Viongozi wa kisiasa wa ngazi zote lazima wafanye siasa zao kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Sisi kama idara ya usalama wa nchi hatutakubalia mwanasiasa yeyote, mdogo, mkubwa ama wa kadri, kutumia kisingizio ya kwamba ako na uhuru wa kidemokrasia. Hatutakubali mtu yeyote kutumia uhuru wa kidemokrasia katika katiba yetu iwe ni kisingizio za kuleta mambo ya uvunjaji sheria, kuumiza wananchi, kuiba mali yao ama kutatiza uchukuzi ama kutatiza biashara ya mtu yoyote. Kuna taasisi zile ziko, watu waende kule bunge, watu ya Kenya Kwanza waseme mambo yao, watu wa Azimio waseme mambo yao pale bunge kwa njia ya amani, warudi nyumbani. Wasipoelewana, utaratibu huko wa kupiga kura, kura ikipigwa itangazwe, ikitangazwa walioshindwa wangojee siku ingine ya kumenyana na wenzao kiutaratibu na kisheria pale bungeni. Hatuwezi kukubali nchi yetu kuwa ni nchi ambayo kama umeshindwa kushawishi mwenzako na mambo yako ya kisiasa ama sera, unachukua mawe, unachukua silaha, unavunja kioski ya mtu ambaye anatafutia watoto wake unga, unafunga barabara ya watu ambao hawana hatia, wanaenda shughuli zao, wengine wanapeleka watoto wao shule, wengine wako na wagonjwa wanapeleka hospitali. Wewe unafunga barabara na mawe, unaanza hata kutupa polisi mawe, na unaanza kusema uko na haki ati usimamishe biashara za watu, uende kuandamana katikati ya mji, uende pale kutupa mawe katika majengo ya serikali, uumize wananchi. We cannot allow you. And by the way, I mean it. Let me say this for the avoidance of doubt. There will be no violent demonstrations, looting of property, disruption of businesses, and other unlawful behavior anywhere in the soil of the Republic of Kenya ever and ever again. It will not happen. Kazi itaanza kazi yake kesho. Toeni maoni. Na mimi nikiwa waziri wenu wa masuala ya ndani, nawahakikishia ya kwamba hatutakuwa na nafasi kama ile imetokea pale tena mpaka siku ile Yesu atarudi. Na vile tumekaa ngumu kushughulikia wale wamejificha kwa Uislamu, hata wale wamejificha kwa dini zingine tutawatoa pale ndio wasiweke kanisa matope. Sijui kama tunaelewana. All the crooks and criminals who are hiding in the Church of Jesus Christ, those who are hiding in other religions, your time is up. We will smoke you out. No amount of misusing the Bible, no amount of quoting the Constitution will save you from justice and from accountability. Na mimi najua mtatoa maoni na mtatuambia vile tutafanya. Mungetaka tuendelee na wahubiri kuua watu? Mungetaka tuendelee na wahubiri wa kuendelesha dini potovu ya kuumiza watoto na akina mama na wazee? So mimi najua mtasema hao wakora wote wapotee, si namna hiyo? Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena, ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. Sijui kama tunaelewana. Lakini jela hatoki. Hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale jela mpaka azekee hapo, alafu apotee, Aende kwa shetani yake, kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Hata mahakama ikimwachilia, tutamrudisha pale. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora, ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Grupu yote ya wahubiri wapotofu wanatumia dini kuua watu, kuwanyanyaza, kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu watoe sadaka roho safi kulingana na uwezo wa mtu, unanyang'anya mtu mali yake, anauza mali yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Hao wahubiri siku zenu zimehesabika. All of you. And I want to talk to every priest and every pastor, every reverend, every apostle, bishop, archbishop, every leader of any religious organization, every kadhi, every imam, every priest in any church, temple, synagogue, or whatever house of worship. Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property, your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people. Sijui kama tunaelewana. Tufurushe hao wakora ama tuachane nao? Wakwende? Hao wakora wakwende? Waondokee kanisa? Wakwende kabisa? Wangapi wanasema hao wakora tuwafurushe wote? Asanteni sana. Hii ndio inaitwa public participation. Hii ndio inaitwa public participation. Yes. Na wanatishatisha mtu hapa, oh sijui, oh mimi ni mtu ya Mungu. Tunajua watu ya Mungu. Yeah, you don't need to tell us. We can see men and women of God from far. Hawana mchezo, hawana madoido, kazi yake inadhihirika. Ama namna gani? Si watu wa Mungu wanajulikana? They have no time for nonsense. Yes. Sio kupita hapa na kunyang'anya watu mali yao hapa alafu natulingia ati wewe sijui ati uwezi ati tukikugusa sijui tumegusa Mungu. Task force which will talk to the public, talk to the church, talk to all stakeholders, and come up with recommendations on how we need to change our policies, our laws, and our procedures of registering religious organizations so that we don't have this kind of thing happening ever again. That task force, which was established by President William Ruto, will start going around the country effective tomorrow. And I want to request the people of Kirinyaga, the people of Kenya, to come out and speak openly and candidly on what you want us to do as government, what we need to strengthen in terms of policies, laws, procedures, to make sure that a few people hiding behind the Bible and the Holy Scriptures of God do not misuse the constitutional right to the freedom of worship to kill people, to torture people, and to cause us the kind of damage that they have caused us in Shakahola. And I am convinced that even though Mr. Mackenzie and the other criminals succeeded in hurting this country so badly, this unfortunate event is going to provide the turning point For Kenya. And I want to stand before you, brothers and sisters, fellow Kenyans, and the entire world. I stand before you and before God to promise you that this government will do whatever it takes, will do whatever it needs to be done to make sure that never again do we have the kind of damage that we got at Shakahola Forest.